Pale naona mambo yamejaa.
Okay, tujiunge na mwenzetu Clifford Mario Ndimbo akiwa sambamba na Isa Ndokeja tueleze hali ya uwanja hivi sasa iko vipi, huku Watanzania wengi wakitegemea kile ambacho nakitarajia baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya timu ya taifa ya Morocco.
Asante sana Maalim Shaban Kondo kutoka kwenye studio zetu zilizopo Kawe Beach, Dar es Salaam, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Azungumzaye nanyi ni Clifford Mario Ndimbo, mwenzangu hapa ni Isa Ndokeji. Takuwa hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam katika mchezo huu wa kuisaka tiketi ya fainali za kombe la dunia 2014 zitakazochezwa huko nchini Brazil. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mambo yamekwisha iva. Dakika ya kwanza Amri Kiemba anawainua wa Tanzania, mpira wa kurushwa na Erasto Nyoni ukafanyiwa uzembe na mabeki wa timu ya taifa ya Ivory Coast. Mbwana Samatta akajipindua na Amri Kiemba akautumbukiza mpira wavuni na kumwacha Boubacar Barry akiruka bila ya mafanikio. Taifa Stars 1, Ivory Coast bila.
Goli la kideo wanasema, kwa sababu limegonga mambo ya kwanza, wa pili likaenda kagonga tena, afu likaingia wavuni. Kwa hiyo yani jambo la kufurahisha sana, kama nilivyokuambia hapo awali, wakati mpira unaanza mashambulizi ya, ilikuwa yani ndio kwanza ile pressure na imepata bao. Nadhani mambo yatakuwa mazuri zaidi kadri ambavyo mchezo unazidi kuendelea, kwa sababu pressure hii si ndio.
Kataliwa katikati hapa sasa. Gervinho kwenye lango la timu ya taifa Tanzania kule. Gervinho bado hatari. Walikuwa wakijaribu kupanga mashambulizi timu ya taifa ya Ivory Coast, na kama walikuwa wanamuacha acha hivi Gervinho anaingia ingia kwenye lango la Taifa Stars, lakini Mungu saidia akapiga mpira shuti dogo dhaifu likaenda nje ya lango.
Wanapaswa kuwa makini beki ya Taifa Stars, kwa sababu mtu kama Gervinho si mtu wa kumpa nafasi ya ku dribble mara tatu mara nne katika eneo kama lile ambalo umeona kilichotokea. Kwa kweli tujikaze.
Umetoka nje mpira ule sasa mashariki ya uwanja unakwenda kurushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya taifa Tanzania. Cheza vizuri kabisa Shomari Kapombe anamgongesha na kwenda nje, unakuwa ni wa kurushwa.
Cheza kwa akili sana hapa Kapombe, na mambo yanakuwa watu wanaitikia, wanaona kazi inafanyika kwa Kapombe. Kwa kweli naweza nikasema kwamba Ivory Coast kwa muda huu mchache tumewachanganya. Tukipata bao la pili hapa itakuwa ni mazuri zaidi kwa upande wetu.
Gervinho na Nyoni, Gervinho na Nyoni anaingia anakataliwa vizuri kabisa na Erasto Nyoni, kona.
Nilikuwa nizungumza pale mwanzo Ndimbo kwamba Gervinho ni mchezaji hatari katika upande anapotoka kushoto ama kulia. Kwa hiyo ni vema sana mabeki wetu wakawa makini na mchezaji huyo, sababu vyote vile kama si yeye basi anaweza katoa pasi kwa yote yule akafanya mashambulizi yakawa ni hatari.
Wamekwisha anza haraka haraka, Boka anakataliwa.
Cheza vizuri kabisa Kapombe hapa, na anatibua, anafanya kutibua tu, sababu hutaki mambo mengi, unatibua tu. Beki hana sifa hivyo, wewe unatibua tu, maana ndivyo ambacho anakifanya hapa Kapombe. Kwa hiyo ambayo tufuatilie hivi sasa kupitia masafa ya 1.5 Times FM.
Wanasema beki asifiwi. Beki kazi yake kuokoa.
Kabisa kabisa kabisa.
Haijalishi unaokoa vipi, ili mradi tu mpira usisogelee lango kama ilivyokuwa kwa goalkeeper. Haijalishi kwamba lazima udake, unatakiwa kuokoa goli lisiingie.
Unataka kuokoa, sio lazima ufiche, unaweza kuokoa vyote vile mali mpira usiingie wavuni.
Boka Yaya Toure kwenye lango la timu ya Tanzania kule, goal! Tanzania 1, Ivory Coast 1.
Ya, kwa kweli naweza nikasema ni masikitiko kwa Tanzania, lakini bado mambo ni mazuri, isipokuwa kwamba makosa ambayo yamefanyika naweza nikasema ni ile ile ambayo inatukiwa kila siku, kwamba offside trick ambayo imefanyika imeweza kutugharimu katika nafasi hii kwa mara ya kwanza kabisa, lakini naweza kusema kwamba wasikate tamaa kwa sababu mpira bado unaendelea.
Ni shambulizi ambalo lilikuwa linapangwa, unaliona kabisa Gervinho jinsi ambavyo alikuwa akizunguka, anajipanga vizuri, wachezaji wenzake wamejipanga. Utaona kwamba Yaya Toure wakati anaupata mpira kulikuwa kuna wachezaji watatu wa timu ya taifa ya Ivory Coast ambao walikuwa kwenye lango wakimtazama Juma Kaseja.
Kweli kwa sababu unacheza na wachezaji ambao ni wana uzoefu wa mechi za kimataifa nyingi kabisa kuliko wachezaji wetu, lakini hiyo yote inawezekana kuwazuia na pia hata kuongeza bao la pili kwa ambapo mchezo unauona. Hili lisitupe shaka kabisa kwa sisi. Tuendelee tu kuwapa nguvu vijana wetu ili mambo yawe mazuri.
Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, dakika ambazo zimekwisha ondoka mpaka hivi sasa ni 15. Ivory Coast 1, timu ya taifa Tanzania bao 1. Turejee studio kwa matangazo, halafu tutarejea hapa.
Times FM.
Mwenye kazi moto unakwenda nje, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la timu ya Ivory Coast.
Ya, kama vijana wa Stars wanaanza kuogopa kusogea mbele, maana Ulimwengu alikuwa na nafasi nzuri ya kutoa cross, lakini lazima asubiri washambuliaji wajitokeze basi ili aweze kuwapa nafasi ama kuwapa pasi ya wao kutafuta nyavu ilipo, lakini kwa mtindo huu nadhani mambo yatakuwa si mazuri kama itaendelea hivi. Ndipo inapaswa tupande juu kwa ari Ili tupate goli lingine hapa la pili, kwa sababu hawa tunawamudu.
Inarushwa kwenye lango la timu ya Ivory Coast kule, cheza vizuri kabisa Bubakar Mwenye Kazimoto, Kazimoto kwenda nje, utarushwa kuelekezwa kwenye lango la taifa la Ivory Coast.
Namuona Sabri Lamouchi amesimama, yuko katika touchline yake pale. Vile vile hata Kimpoze naye naona mambo yamezidi kuchangamka, kila mmoja ameona sasa hapa ndo sehemu muhimu kabisa, manake kama imekuwa moja moja basi inaweza ikawa vinginevyo sasa hivi.
Tanzania wanakwenda kurusha kama vile ndio timu ambayo inaongoza, tena si kwa goli moja.
Yaani ile ari ya dakika za mwanzo imepotea, sijui kwa sababu wamesawazishiwa bao ama kuna kitu ambacho wanakitafuta kwa design hii, kwa sababu sioni kama wana ile ari.
Kapombe, Ulimwengu, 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 Thomas, Kazimoto, Kiemba, Ulimwengu, hata kucheza kizungu namna gani Ulimwengu. Didier Zokora amemnongoneza kitu Yaya Toure. Bila shaka inapigwa kwa lango. Hili ndilo nilisema, maeneo yale kwa kariba ya wachezaji wa Ivory Coast si mazuri sana kwa Tanzania, na hicho ndicho kilichotokea. Yaya Toure amepiga faulu ambayo imekwenda moja kwa moja kutikisa nyavu za Tanzania, ikimwacha goalkeeper Juma Kaseja akiwa hana la kufanya, mpira ukiwa umepelekwa kwenye nguzo ya pembeni kabisa, akiruka pasipo kupata mpira huo, na Ivory Coast wanaandika bao la pili. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Ivory Coast mabao mawili, Tanzania bao moja.
Kwa kweli inasikitisha, lakini tusife moyo. Mipira kama hii kwa mchezaji kama Yaya Toure nadhani hawezi kukuacha, na vile vile pia ni swala kujiangalia kama ambavyo wachezaji wa zamani wamekuwa wakiwaasa vijana wetu kwamba wawe makini katika kufanya foul, manake eneo alilofanya lile Abubakar kwa kweli ndio limetugharimu kwa dakika hizi, lakini mpira mchezo makosa, na kile ambavyo akifanya basi mwenzako akitumia kosa mambo yanakuwa kama ambavyo yamekuwa kwa hivi sasa. Kwa hiyo Stars wako nyuma kwa mabao 2-1.
Ukilazimisha kupiga chenga ukanaswa ukafungwa, lawama ni nyingi zaidi kuliko ukitoa nje mkajipanga.
Na kwa kaliba ya wachezaji ambao wanacheza nao ni kitu ambacho si kizuri kwa kuacha nafasi hata moja. Kwa hiyo akifanya ni kizuri, na mpira kurusha watu wamejipanga vizuri kwa kweli.
Mbwana Samatta anakataliwa. Haya ndio makosa ambayo tulikuwa tunayasema, ukiyafanya lawama ni kwako. Kona.
Huyo anataka kupiga chenga,
Alitaka kupiga chenga ukanaswa,
jambo ambalo si zuri kwa kweli katika upande wa defense. Unafanya mambo kama yale alafu mpira unanaswa wachezaji kama hawa ambao kwa kiasi kikubwa wana uzoefu ambao ni wa kimataifa zaidi, kwa sababu timu kama hii ya Ivory Coast wachezaji wake ukiangalia timu namba moja barani Afrika, kwa hiyo viwango vyao ni tofauti na sisi.
Inawekwa kwenye lango la timu ya Tanzania kule, cheza vizuri kabisa Juma Kaseja.